Mtazamaji, sasa tuelekee Kitengela ambapo wakazi wa Acacia eneo la Kitengela kaunti ya Kajiado wamejitokeza hiileo na kulalamikia kazi duni kwenye ukarabati wa barabara eneo hilo, wakimlaumu mwanakandarasi kwa kufanya kazi duni ambayo imewaweka wakazi kwenyemasaibu makubwa. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakazi hao waliojawa na hamaki wanasema licha ya barabara hiyo kutengewa shilingi milioni 4 na serikali ya kaunti, mwanakandarasi alimwaga malori kadhaa ya mawe pamoja na mchanga kabla ya siku 2 na kusema barabara hiyo imekamilika, hali ambayo kwa sasa imeathiri pakubwa usafiri. Wenyeji hao walioandamana wamesema hali mbaya barabara hiyo ya kilomita 4 imesalia mbovu ukilinganisha na hapo awali. Mawe makubwa pamoja na vumbi kuongezeka ni baadhi ya lalama hizo.
This is the third year in a row ambapo tunaona utapeli unafanyika. Hii barabara haijakarabatiwa. Wamekuja wamemwaga glucose in the name of murram, hii changarawe, hii chokaa, alafu wameleta tumurram ambao hatueleweki. 4 million was allocated yet again in the last financial year. This financial year there was no allocation. But the allocation for last financial year ndio imetapeliwa. It's been a fraud. No work has been done on this road.
Hii barabara iliallocatiwa 4 million. Ukiangalia kutoka pale, it is barely 500,000 which has been used. Lori 67, sisi tulihesabu sababu sisi ni wananchi wa hapa. 67 na ni nusu nusu. Ikamwagwa na inamwagwa sehemu pale pale kabla baada ya mwisho wa lami, ikamwagwa pale Matali na ikamwagwa hapo Mutu.
Kwingineko, madereva na wakazi wa Kinangop, kaunti ya Nyandarua, wanaotumia barabara ya Ndunyu Njeru hadi Matu wanaitaka serikali kutimiza ahadi kwa kuwakamilishia ujenzi wa barabara hiyo iliyositishwa siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuizindua. Wakiongozwa na wanachama wa kikundi cha Public Eye Group, wakazi hao wanasema inasikitisha uzinduzi huo uliongozwa na Rais William Ruto mnamo tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambaye aliwahakikishia kukamilika kwake chini ya miezi 10, hatua ambayo kufikia sasa haijazaa matunda.
Sasa ni mwaka na miezi juu, hatujaona mabadiliko tangu ile siku magari matinga ilikuja ikachimbua barabara ikawa kama shamba. Sasa twaelekea kuisha, tauni ya Ndunyu Njeru inaelekea kuisha. Hata tunashangaa na tunahofia ya kwamba isiwe ilikuwa mwanzo wa kumaliza Ndunyu Njeru town.
Kama rais mwenyewe ametangaza kitu alafu siku hii nyingine na ambayo inafuatia ikose kufanyika, hata serikali yenyewe sisi wenyewe hatuwezi tukaiamini. Hata kesho rais akituambia atafanya kitu fulani hatuwezi amini. Rais, tunajua rais is the final say ama sauti yake ndio ya mwisho, lakini tukiona akisema kitu then the following day inasimama, tunashindwa hata sisi wenyewe tutatokea wapi?
Isaac Famba, TV47.